Yaani leo mimi nimefika hapa, watu wa Muhuru, na nimefurahi sana mumenikaribisha hapa tena. Nyinyi mnajua watu wa Muhuru, nyinyi mnajua mimi nilikuja hapa siku ya kuomba kura na mlinikaribisha. Mimi nasema asante sana, ndio. Na nyinyi pia mlinipatia kura kidogo. Nimekuja kusema shukurani kwa hiyo kura kidogo mlinipatia, si ndio? Si mnajua Biblia inasema ukiwa wenye shukurani kwa kidogo uko na nafasi ya kuongezewa, si namna hiyo? Bas, mimi kuna kazi tano mimi nimekuja hapa leo. Sawa sawa. Hii loudspeaker haisikiki bana. Kuna kazi safari tano mimi nimekujia hapa leo. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Migori County ikiwemo Muhuru. Sawa. Leo mimi nimekuja pale na tumeanzisha mradi mkubwa wa kuunganisha stima kwa watu wa Migori County. Na serikali ya Kenya tumetoa pesa 1.9 billion ya kuunganisha manyumba ya wananchi 25,000 hapa Migori. Kwa sababu wakati nilikuja hapa muliniambia ya kwamba manyumba zenu hazina stima ya kutosha. Ni kweli ama si ukweli? Sasa basi, huyu mjumbe wenu Tom Odege alikuja akaniambia ya kwamba wakati nitapanga kuja mambo ya maendeleo ya huku kwenu, lazima nikuje hapa Muhuru, si ndio? Na katika hiyo mpango ya kuunganisha stima tumekubaliana na wabunge wote watatuonyesha mahali ambapo stima haijafika, kijiji ambayo haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima huko. Hatutaki stima iwe starehe ya matajiri. Tunataka stima iwe haki ya kila mwananchi wa Kenya. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio kazi ya kwanza mimi nimekuja hapa. Mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya uvuvi. Hii ziwa letu la Victoria hii iko na rasilimali nyingi, lakini lazima tuwe na vifaa ambayo itasaidia wavuvi wetu. Na ndio leo mimi nimefika hapa ili tuweze kutengeneza hii paya ambayo ilikwama zamani. Serikali ya Kenya, mnanielewa jameni? Hapa tuko leo na Managing Director wa Kenya Ports Authority, na nimetoa amri ya kwamba hii paya tuweke milioni 200 na kuitengeneza kwa manufaa ya wananchi wa hapa Muhuru. Wawinjore, mnanielewa? Na hiyo kazi inaanza leo. Hiyo kazi inaanza leo. Na hawa watu kabla ya Disemba mwaka huu, mimi nakuja kufungua hii paya ikiwa imekuwa tayari kwa manufaa ya wavuvi na kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Jambo la tatu, wakati nilisimama pale muliniambia ya kwamba hamuna soko. Sawa sawa. Sasa nimetoa pesa ya serikali milioni 50 mjengewe soko hapa Muhuru. Na huyu Tom Odege atafuatana na waziri wangu wa mambo ya housing. Tayari tutatangaza hiyo soko yenu na tutajenga modern market hapa Muhuru, muweze kufanya biashara mahali kuna cold room, Mahali kuna storage, mahali kuna heshima, mahali kuna vyoo, mahali kuna maji na mahali kuna stima. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Vile vile nataka mnisikize kwa makini. Nyinyi wavuvi, hii ni sehemu ya uvuvi katika sehemu hii ya Kenya, si ni kweli? Sasa tumekubaliana ya kwamba wale wavuvi wanaenda kutega samaki, hatutaki samaki ikifika hapa inakuja inaharibika. Kwa hivyo tumewapatia pesa ingine milioni 150 ya kujenga. Sikizeni, sikizeni watu wa Muhuru, mimi natuma Waziri Hassan Joho akuje hapa, na kazi yake ni kuja kujenga fish landing site ya hapa Muhuru. Hiyo fish landing site itakuwa na mahali ya storage, itakuwa na mahali ya barafu, itakuwa mahali ya cold room na itakuwa na mahali ya processing, ili wavuvi wetu wakienda kule ziwani watuletee samaki, samaki hapa isiharibike. Tunataka samaki hapa ikifika ifanyiwe processing, kuwe na cold room, kuwe na storage, ndio ituletee chakula na ituondolee ile matatizo ya samaki kuharibika. Muhuru hoye! Muhuru hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hiyo kazi yote nimesema, kazi hii ya paya, kazi hiyo ya soko, kazi hiyo ya fish landing site itakamilika by December. Mimi nitarudi hapa kuzifungua zikiwa tayari zote. Wawinjore, Wawinjore, tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile mimi mumeniambia ya kwamba mko na shule yenu hapa, hii mixed inaitwa Senya Senye, hiyo Senye. Wale watoto wa pale wameniambia ya kwamba nyinyi mumesema tuwanunulie basi, si ndio? Na nimekubali hiyo basi. Nitatuma huyu ndugu yangu Mheshimiwa Tom Odege alete hiyo basi. Sawa sawa, tumekubaliana jameni. Mimi nataka niwaeleze ya mwisho ni ile ya muhimu zaidi. Wakati nilisimama pale, mimi niliwaahidi Mungu akinijalia na nikipata kuwa rais wa Kenya, hii barabara yenu ya kutoka Muhuru hapa kwenda mpaka Masara nitatengeneza. Tumeelewana? Basi watu wa Muhuru, mimi nataka niwaeleze hivi. Mimi leo nimekuja hapa na watu wa Kenha, na niko hapa na waziri pia wa mambo ya pesa, anaitwa John Mbadi, na nimemwambia John Mbadi, hii barabara hii, hata heri barabara ingine yote ikose pesa, lakini hii barabara ya Muhuru lazima itengenezwe jameni, ndio? Kwa sababu unajua watu wa Muhuru Bay, si namna hiyo? Si mnajua Waswahili wanasema ahadi ni deni, na dawa ya deni si ni kulipa. Si nilisimama hapo kwa soko, si niliwaambia nitatengeneza hii barabara kwa mapenzi ya Mungu? Sasa leo mimi nimefika. Sawa sawa. Hiyo barabara sasa tumeweka kwa budget na kandarasi itatangazwa hivi karibuni, na mimi nitarudi hapa Disemba kuona mahali hiyo barabara itakuwa imefika. Muhuru hoye! Muhuru hoye!
Mimi nataka niwaambie watu wa Muhuru, hii sehemu kwa sababu iko kando ilisahaulika siku mingi, na mimi nataka niwaambie ya kwamba mimi sitakubali tena Mihuru na kona hii iwachwe nyuma wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Muhuru, mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tukasema ya kwamba hii siasa ambayo imegawanya Kenya miaka nyingi tunataka tuikomeshe. Tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki, tukomeshe migawanyiko, tuungane ndio tuweze kujenga taifa hii kwa usawa. Watu wa Mihuru, mimi nawauliza, iko makosa wa Kenya wakiungana? Kuna makosa wa Kenya wakiungana? Kuna makosa tukikomesha ukabila? Kuna makosa tukikomesha chuki? Mimi nawaambia jameni, kwa mapenzi ya Mungu, mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya nitafanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga na wale wote wako tayari tuunganishe Kenya, tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki na tukomeshe migawanyiko. Kenya iungane na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Kwa vyovyote liwe liwalo, tunataka Kenya moja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze wale tunashindana na wao, sijui wanafanya kazi gani. Saa wakati huu sio wakati wa siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko. Wakati huu ni wa kupanga maendeleo na kutekeleza maendeleo ya wananchi wa Kenya. Hawa wananchi kwa sasa wanataka barabara yao itengenezwe, wanataka tuunganishe stima, wanataka tuwasomeshe watoto, wanataka tuweke madawa kwa hospitali, wanataka tutengeneze uvuvi na turekebishe uchumi Kenya, tufukuze umaskini. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie waungwana, mambo yenu ya ukabila, mambo yenu ya chuki, mambo yenu ya mambo ya migawanyiko, mambo yenu ya must go, mungojee kidogo, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, tutakutana na nyinyi hapo mbele. Ama mnasema aje watu wa Nyatike? Nyatike hoye! Migori hoye! Nyanza hoye! Kenya hoye! Munasema tuendelee na maendeleo? Munasema tuendelee na maendeleo? Ukabila tupunguze, ukabila tukomeshe, chuki tuwache, migawanyiko tuwache. Munasema tuungane. Tunaungana kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Sisi kwa pamoja tunataka tushirikiane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Mimi nataka niulize wale watu wa must go, mimi nataka niwaambie, kabla hamjasema Ruto must go, pangeni sera ya wananchi. Wananchi wanataka kujua, sisi tumepanga kutengeneza barabara, nyinyi mmepanga nini? Sisi tunaunganisha stima kwa Wakenya, mpango yenu ni gani? Sisi tuko na affordable housing na markets tunajenga, mpango yenu ni gani? Sisi tunapanga mambo ya SHA na kuhakikisha wananchi wote wanapata bima ya afya ya Wakenya wote. Wakenya wanataka kujua mpango yenu ni gani. Wacheni kuzembea. Tumepanga ya kwamba vijana wapate ajira kwa mambo ya affordable housing, wapate ajira kwa digital jobs, wapate ajira kwa export of labor. Tunataka kujua mpango yenu ni gani. Must go haitoshi, must go si sera bwana. Jipangeni vizuri, hata tutawasambaratisha mapema na mchana. Tumekubaliana watu wa Nyatike? Nyatike hoye! Mihuru hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi, tujenge barabara, tujenge ipaya, tuweke fish landing site.
Tusomeshe watoto wetu, tuunganishe stima, Kenya isonge mbele. Hebu nione wale wanasema Kenya isonge mbele, isonge mbele. Basi wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu yangu gavana wa hapa Migori, Ochilo Ayacko.